Yaani afanye kazi kweli kweli.
Lakini mzee Utopolo, ukija kuangalia kwenye hiyo namba 3 ambayo ameweza kuitambulisha, msemaji Ahmed Ally jana baada ya mechi anakwambia kwamba haiwaumi, yani haiwaumizi kwa chochote, yani ni kawaida tu.
Kwanza tushamzoea. Asemjua yule kama mbabajaji na nani. Yaani wale watoto wale kuhusu yule kijana yule. Yule kijana ameumia sana pale. Na ndio maana hata kwenye mechi ya Taifa Stars majuzi ndio amefunga ile goli. Ngoma imetoka kwa mzee wa kupiga simu yule. Unamjua mzee wa kupiga simu mpanda maboti yule nani yule? Yule nani yule nani muda mzee muda. Amemsalimia yule kijana, Zimbwe upo? Nipo. Vipi nikupigie simu? Nipigie kaka. Akampigia vipi? Msimu upo Jangwani ama haupo? Akamwambia kaka wewe leta nikuonyeshe nitakapowafanya wale watoto wale. Baba alivyompa ile chenga ile. Ah kaka, Zimbwe akamwambia bwana msimu ujao tukutane, mimi nimo na kuja kuwakanda kaka. Kwa hiyo simu zinapigwa kulingana na matakwa ambayo yanatoka kwa Mudathir haya. Zimbwe akaipokea ile. Pale wameumia wale watoto wale, wanajikaza tu pale. Kwa sababu wale watoto wale walivyo, wale wanasajili majina, hawasajili wachezaji. Yaani wale wanasajili majina, hawasajili wachezaji. Kwa sababu wewe wachezaji wanaowaleta, nenda hata kagugo sasa hivi. Yaani hawajulikani wanacheza ligi gani. Kama kwa mfano ule mwezi uliopita, si wiki iliyopita ile, wamemshusha ule muhindi ule mna pilipili ule. Sasa mimi nikajaribu kugugo kwanza. Hivi nchini India, hivi kweli kuna ligi jamani? Nimeangalia India hamna ligi. Sasa nikasema huyu mla pilipili wamemtoa wapi? Achana na huyo. Kuna mmoja amemshusha wiki moja iliyopita hapo. Yule ambaye kakanyaga mpira hivi lakini kiatu chenyewe sio kakiokota, sio karume pale. Kiatu hakina hata socks.
Kante.
Wewe kaka. Sasa yule nikimwangalia vizuri vizuri, nenda kaangalia kwenye kundi la wale nane wale, Misso Misondo. Yule anaonekana Stedishoa Misso Misondo. Mimi nimekwambia mimi kaka, hawa hujamuona kaka, hawa hujamuona vizuri.
Kante huyu mbona alivyovaa?
Kaka, sio amemwokotea wapi? Kama ninavyokuelezaga watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi hata wewe mwenyewe akikukuta siku umekanyaga mpira, wanakuona wewe mchezaji. Yaani shida ya wale watoto ndio hiyo hapo. Hata siku wewe mwenyewe siku vaa socks kama za Mayele ndefu mpaka humu kwenye magoti. Wanakusajili wanakuambia mchezaji. Ndio maana nimekwambia wale watoto, yaani ukivaa socks ndefu wanaona mchezaji, ukikanyaga mpira wanaona mchezaji. Sasa yule mchezaji alokanyaga mpira yule jamani, yule si mnenguaji wa Misso Misondo yule kabisa na. Kaka mna mchezaji atoka hapa anacheza timu gani na magoli mangapi?
Ule mchezaji bwana.
Mimi ni watu wanaowatambulisha kama kina Boyeli. Unaona kabisa walikotoka wamefana. Kwa mfano kama nilomshusha huyu nani huyu MVP Ivory Coast huyu hakuwa. Sasa unaona ni MVP tulimletaga nani yule Pacome MVP kutoka Ivory Coast. Na sasa hivi tumemshusha yule MVP akuwa. Watoto wa muda wamemshusha MVP gani? Na ndio maana hata juzi sasa hii ya Zimbwe hii wanakwambia usiku ilikuwa si majuzi hapa wanakwambia tunakwenda kuitetemesha Afrika. Wanakuambia wanashusha bonge ya chuma. Mwisho wa siku mimi wamemtamsha mchezaji, hata kijiko nyumbani hakijatikisika. Eti Soa mchezaji gani Soa?
Jana kuna mmoja shabiki wa Simba niliongea naye akasema kwamba kuondoka kwa Zimbwe ni vizuri kwa maana yeye Zimbwe ndo amesababisha mpaka wao kukosa vikombe vingi sana. Yaani itimizi yeye ndo alikuwa kama gundu fulani pale Simba.
Ala.
Alafu huyu mchezaji aliyekuja mpya kuja kukava nafasi yake ndio bora zaidi ya Zimbwe.
Leo watoto hao kwanza sijizime data. Kwa Mangungu ashahama. Kwanza wenyewe kinachoso
Nakwambia Mangungu anatupia tu mzigo wake, sio mzigo wake.
kwa hiyo kwa Mangungu kwa shahama sasa hivi anamtupia mzigo nani? Zimbwe. Sasa tunamwambia tukutane msimu ujao. Na kabla ya msimu hujaanza, waulizeni kabisa. Maana wale watoto wale ile timu siku ikishinda utasikia timu ya mashabiki na timu ni nzuri. Siku likikunyugwa utasikia timu ya Mangungu, timu mbovu. Sasa waulizeni msimu huu. Msimu uliopita walisema wakidundwa walipokosa kombe akasema anajenga timu. Sasa kabla msimu wa kwenda kuanza waulizeni msimu huu 2025-26 ile timu ashaijenga imeshaisha au bado? Maana ile timu kila siku anajenga kama kibanda cha mama ntilie. Sasa waambieni yani waulizeni mapema kabisa. Hatutaki lawama na jina la kutajwa jina la Mangungu hatutaki. Sasa hivi sio wanasema kwamba timu ishaijenga. Sasa tukutane msimu ujao. Baba pale wameumia watoto wa Mudi kwa Zimbwe. Mna amepigwa. Yaani ukisikia mtu kapigwa na kitu kizito, baba kwa Zimbwe kaka. Zimbwe mwenyewe kwanza yeye mjinga.
Thank you wa kutoa.
Nimekwambia hivi, wanasema wamemsajili sio namba 3 mlisi wa Zimbwe. Nimekwambia hatopatikana mbadala wa Zimbwe, mna amepigwa kaka.
Nakwambia zaidi ya Zimbwe ule.
Na ndio maana nimekwambia kwenye ile namba 3 ya kijana wangu Ikanga nani yule nani achana Boka pale kwenye yani yule nani Boka mwenyewe anakwambia kazini kwangu kuna kazi.
Kangalongo. Boka.
Sasa nimwambie Boka afanye kazi, yani afanye kwenye mazoezi, afanye mazoezi ya jitihada kweli kweli.
Yes, ana speed ana
Kaka, hivi Zimbwe namjua namsikia na kile kimwili chake kidogodogo kaka. Ogopa sana kaka. Ndio maana nimekwambia, hawa watoto hawa. Wewe subiri msimu uanze. Yule kama yule ame yule ndo anawadanganyaga wale watoto wanawageuzaga kaka kifaranga cha kuku wale watoto wale. Wale wanafuata mfumo wa ame. Sasa waelewe yule mwenzao yule. Mwisho wa mwezi anakinga. Sasa yule anachongelea yule anaongelea pesa tu, lakini anataka kuongelea wachezaji. Katika msimu ambao watoto wa Mudi wana timu mbovu, basi ni msimu huu 2025-26.
Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanawachukua chukua, kaka wanawaokota okota tu, sio wanawakutaga wapi wale watoto wale?
Sio wameangalia.
Wameangalia wapi?
Wamefuatilia.
Wapi wamefuatilia? Wapi wamefuatilia?
Walipotoa.
Sasa hebu nitajie pale mmoja wapo kati ya mchezaji ambao unaona kabisa huyu kweli katikisa Tanzania, katikisa Afrika ni nani? Hakuna. Kama yule Mdapipili, huyu mnengwaji wa Misso Misondo. Sasa kuna mchezaji mimi nimeleta MVP Boyeli, yule nani Lakua, nimemleta Boyeli. Amethibitishwa na Mayele kwamba ni mchezaji bora. Bwana, ukiachana na wewe mtoto wa Kitanzania, hata wewe mwenyewe kwenye mechi hizi za Taifa Stars unaziona anakichafua Zimbwe JR. Sasa kwao kule kuna nani? Yaani kwa Zimbwe wameumia, sema nasema wanashindwa kusema ukweli. Mla wameumia. Kwa nini wasiseme ukweli? Kwa sababu msimu utakapokwenda kuanza, hatutaki tusikie lawama za Mangungu, hatutaki tusikie wanaijenga timu.
Lawama si zimetoka tayari hizo.
Marufuku.
Ndio kama wanavyosema kwamba sio Mangungu.
Lawama za nini? Sasa sikiliza. Tumeona juzi wakati wanamtambulisha Soa, wakasema wamesema wamemchukua mchana nyavu. Na si wamesema wamemchukua nani? Mchana nyavu. Sasa yule sio mchana nyavu. Wakati anatambulishwa tumemwona anachana picha ya rais president wa Yanga. Sasa wale watoto wale wao wamemsajili mchana picha, si tumemsajili mchana nyavu. Unajua ni vitu vili tofauti hapo. Kuna mtu wao wamesajili mchana picha, si tumemsajili mchana nyavu. Sasa basi msimu utakapokwenda kwanza, huyu Soa wasija kasema duka. Maana yule mtoto mimi namjua vizuri, amelelewa na tawi la Yanga yule.
Namjua.
Yule Soa, wewe subiri. Sasa alikuwa kwa Mwigulu pale. Sasa Mwigulu ni timu gani? Si Yanga yule. Sasa yule mtoto amelelewa na tawi la Yanga. Sasa baadaye msimu utakapokwenda kwanza utakaoanza kubufuliwa. Na sasa tukiwabufuaga sisi, wasije wakasema hili duka la Yanga. Tutaki mambo hayo. Si wanasema mchezaji mzuri. Tena mchezaji gani kwanza lina mikadi ya njano kibao? Striker una kadi za njano kama zote. Striker una kadi nyekundu.
Sasa inatokea.
Yule mtoto kwanza tulikuwa tunamtaka. Sisi tukampima sehemu ndogo tu tulivyokutana kwenye mechi ya finali kule Zanzibar kule. Singida dhidi ya Yanga. Yule mtoto kwanza ana panic. Unajua mpira ili kama unataka ili ufiti usiwe una panic. Sasa yule mtoto ana mambo ya panic, tukaona huyu atakuja kusababisha kwenye mechi za kimataifa ale umeme mwisho wa siku anakuja kuwalostisha wenzie. Sasa kwa mfano kama siku tumemkera kidogo tu, mara ya kwanza kapewa kadi ya njano. Tukaona naam, hebu Diala muongeze nyingine. Kamkera tena mara pili kala umeme. Sasa mtu yule sisi tukaona huyu hatufai.
Hapana.
Hey, hatufai. Haya kwa mfano kama yule nani alikuwa nani tulikuwa tunasema tunamchukua mtoto tumemwacha kwenye njia banda. Yule nani Mpanzu. Sasa hivi yani sisi Yanga wajanja, tukionaga wachezaji kwa watoto wa muda analipo hela ndogo.
Mimi sinarudi Simba mwisho wa siku akarudi.
Yani sisi tulivyo tukimwona mchezaji kwa watoto wale analipwa hela ndogo, si kazi yetu kwenda kuwachochea wale watoto. Maana wale watoto wapo kama gari bovu, kiwachochea watu wamelipuka. Hey, yani sisi kazi yetu ni kuwatafutia pesa. Kwa yule Mpanzu tukaona analipa pesa ndefu ndogo sasa.
Pale pale wewe.
Alikuwa analipa hela ndogo, wewe mkataba miezi 6. Alafu hela anayopewa wenyewe ya nyanya. Tukaona huyu kumtafutia pesa tufanyaje? Bora tuwachokonoe kwamba tunamtaka. Na kwa tulivyowachokonoa wale watoto kwa sababu ni gari bovu. Mwanangu akarudi mwanangu. Sio akamjazia miela pale. Sasa tukamwambia naam, ushachukua mpunga baki huko huko. Baba kabaki kule mle Mpanzu hamna mchezaji mle, wasubiri msimu uanze. Msimu wa 2025 26 tunakwenda kuanza.
Utakuwa moto.
Alafu wale watoto sisi tunakwenda kukutana ngao jamii. Mwambie ajipendekeza ingie finali aone.
Na tunakwambia Gundu tayari washalitoa.
Sana na gundu litoke wapi na huyo Soa? Gundu gani kwanza? Kwa hiyo leo hii nani yule ameshakuwa nani ashakuwa gundu tena. Yale Zimbwe ashakuwa
Wanakwambia kwa Gundu.
kwa hiyo kashakuwa gundu. Kwa hiyo makombe yote manne aliokosa kwa sababu ilikuwa nani?
Sababu Zimbwe.
Kwa sababu ya Zimbwe. Sio Mangungu tena. Baba hapo sasa ndo nakubaliana kweli, kichwa cha mwenda wazimu akimwachi mtu salama.
Wanakwambia inakuwaje mchezaji aumia hata kuumia kila siku ipo fiti kweli? Gundu.
Kwao wanataka majeruhi. Unajua kwanza unapopata mchezaji ambayo hapata injury, muda wote yuko fit katikati, kwanza ndio kwa mpongeze. Sisi kipindi cha nyuma, kipindi cha Mtwara wachezaji walikuwa wanapata majeruhi wengi kweli kweli. Na ndio maana kipindi chetu tulikuwa tunateseka sana. Lakini safari unaona majeruhi ni wachache. Lakini wao kama wanamuona Zimbwe anasema hapati injury, baada ajipongeze kwamba tumepata mchezaji ambaye alikuwa bora. Wao wanataka tena umie tena. Sasa Zimbwe bwana, kwanza hapa Mangungu sasa mambo ya kutajwa tajwa mdomoni naona yataisha. Na ndio maana hapa onyo na muaulizeni mapema kwamba kama anasema gundu lilikuwa ni Zimbwe, hatutaki wakija kubufuliwa wamtaje nani? Wamtaje Mangungu. Na Zimbwe kijana, njoo piga kazi. Toto tayari ashapagawa. Yaani kabla ligi haijaanza washapagawa. Hivi unamkosa Zimbwe.
Hivi kweli wewe usikitiki kweli hapo kweli jamani, usikitiki kweli? Hivyo hawasikitiki kweli?
Hamna.
Wale watoto akili zao mbovu, mimi nimekwambia. Yaani wale watoto wanajikaza kuumia pale ameumia. Na Zimbwe alisema mimi nataka niende kwenye timu yenye mafanikio. Kwani Zimbwe hataki kunyanyua kwapa? Hivi wewe kwa kwapa zao wanazonyanyua kina Mzize, akina Dube, yeye mwenyewe alikuwa zioni zile. Watoto wadogo wanavalishwa medali wanachukua kombe. Ujuzi amesusa pale kombe amepelekeshwa heka heka kwenye mechi ile ya naweza nikasema kama ilikuwa finali kwenye ligi. Heka heka pale.
Kumbe Zimbwe anataka kunyanyua kwapa.
Kwani wewe unafikiri 2025 26 nani tena bingwa? Bingwa tena Yanga, na kwenye ngao ya jamii tunataka katukabidhi yeye mwenyewe. Sasa kwenda kukutana na mmewe nani yule Singida Black Star yule. Sasa wale Singida Black Star. Yaani ukizungumzia Singida na Yanga dam dam. Sasa wana wawachi kitu, kwani msimu walisemaje kwani?
Wanakwambia msimu ujao waache kitu wenyewe.
Walisemaje kwanza? Walisemaje? Wale watoto yani kwanza tunakuwa tukachukua kombe ile back to back mara 10 mfululizo. Tumebeba mara 4 bado mara 6. Yani kuhusu ubingwa sahau kabisa.
Simba hii inakuangalia muda huo.
Nimekwambia kwani ndio alivyobufuliwa hizo mara ngapi, mara 5, kwani alikuwa tuangalia, alikuwa akafumba macho yule. Yani ile kitu kuingia kwenye mfumo.
Angalia.
Yani ukishaingia kwenye mfumo unakula hata mara 10 mfululizo. Ile timu bado ni mbovu kaka, amini mimi.
Kwa sasa hivi ushaona kabisa shenge kwenye mfumo.
Ile timu wala washaingia choo cha walemavu.
Kabla ligi haijaanza.
Yaani kabla ligi haijaanza naona kabisa kombe la ngao ya jamii ananikabidhi akiingia fainali, lakini kwa sababu kwenye nusu fainali ya ngao ya jamii wanaenda kukutana na mume wao, unaona Singida yule.
Singida bro.
Sasa kibufuriwa kule, wasi akasema mtu wao waliomchukua wamrudishe Soa.
So.
Maana watoto hawachelewagi ujue. Alafu mwisho wa siku atasema kwamba huyu Soa huyu hili duka kumbe la Yanga pamoja na Singida. Maana wao wachelewa kusema, maana juzi wakati ligi inaendelea walikuwa wanasema Singida na Yanga dam dam. Sasa Soa wamemchukua kutoka Singida kule. Sasa watakapokuja kunyukwa tena mara nyingine na wale Singida, wasije akasema Soa ndio chanzo kwa sababu katoka Singida. Sasa wakijipendekeza ingia kwenye fainali, nasema naam. Mimi nakwenda kukutana na shoga yake yule mfunga madishi Azam FC. Na mdukunyua yule. Alafu nampata mtoto wa Modi. Alafu sasa mtoto wa Modi mwambieni aje hiyo kwenye. Sasa nikimdunda, sasa nikasikia jina la nani la Mangungu, wala sasa nikasikia kwamba Soa ni duka. Maana watoto wachelewagi. Na Soa kwenye mkataba wao sijui atakuwa amewapa kipengele cha kifungunywi kwamba hata akidukunyuliwa lazima acheze. Maana akidukunyuliwa na Yanga anaweza akamkalisha benchi mpaka msimu unakwenda kuisha akasema ni duka. Kwa hiyo sasa hapo kwenye mkataba kipengele waweke kifungunywi kwamba mimi ni mpigwe msipigwe lazima nicheze mechi yoyote. Awape kifungunywi.
Lakini ameshawaaminisha baada ya kuchana picha ya Engineer Hersi ile.
Sasa ukitaka kujua kwanza ni toto tukutu, we unakwendaje kuchana picha rahisi ndio unaocheza?